Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 22 mwaka 2023. Somo la leo linasema mponyaji wa maradhi yote. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na ile aya ya 24. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mwokozi anajua kwamba katika ubinadamu hatutapata faraja yoyote kwa ajili ya masikitiko yetu, na anatuhurumia kwa sababu tu wahitaji sana, na bado hatuko tayari kumfanya kuwa msiri wetu, mbeba mizigo wetu. Kuhusu roho maskini inayozimia, iliyochoka kumwangalia mwanadamu na kusalitiwa tu na kisha kusahauliwa, Kristo anasema, azishike nguvu zangu, afanye amani nami. Naam, afanye amani nami. Usipeleke huzuni zako na shida kwa wanadamu. Njoo mbele yake yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Anajua hasa jinsi ya kukusaidia. Usigeuke kutoka kwa mkombozi mwenye upendo, mwenye huruma, kwenda kwa marafiki wa kibinadamu ambao ingawa wanaweza kukupa kitu bora kabisa walicho nacho, bado wanaweza kukuongoza katika njia zenye makosa. Peleka shida zako zote kwa Yesu. Atakupokea na kukutia nguvu na kukufariji. Yeye ndiye mponyaji wa maradhi yote. Moyo wake mkuu wa upendo usio na kipimo unakutamani sana. Anakutumia ujumbe ili upate kupona kutokana na mtego wa adui. Unaweza kurejesha heshima yako. Unaweza kusimama ambapo utajiona mwenyewe, si kama aliyeshindwa, bali kama mshindi. Ndani na kupitia uweza unaoinua wa Roho wa Mungu. Kuna wengi ambao wanaishi chini ya shinikizo la wasiwasi, kiasi kwamba wanaonja kidogo tu utamu wa upendo wa Mungu. Hawajui maana ya maneno, ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Hebu na tujitahidi, kisha tuache kila kitu mikononi mwa Bwana, tukisema, ninaamini ahadi zako. Je, hutathibitisha utendaji wako? Atasikia na kujibu. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Maneno haya ni ahadi kwamba yote ambayo Mwokozi mwenye uweza anaweza kutoa, watapewa wale wanaomtumaini. Kama mawakili wa neema ya mbinguni, tunapaswa kuomba kwa imani na kisha kungojea kwa kutumaini wokovu wa Mungu. Hatupaswi kuingia mbele zake huku tukijaribu kwa nguvu zetu wenyewe kufanya kile tunachokitamani kitokee. Kwa jina lake tunapaswa kuomba na kisha tunapaswa kutenda kana kwamba Tunatumainia ufanisi wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kujua ni wakati gani wa kuweka juhudi binafsi ili kuleta kile ambacho ninaweza kukitamani, na wakati gani ni wa kumngojea Mungu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.